Ndetĩkagĩra. Nĩkĩ? No.
No ma'am.
Ma'am.
Jimmy? Si ndio ma'am? Ona ma'am. Jimmy wewe wapi?
Mimi ni Mama Mary Muthoni. Mtoto wangu alitoka hapa mwaka uliopita na alikuwa akinisaidia sana wakati ule aliajiriwa huko Iko baharini. Amenijengea nyumba kwa sababu babake aliaga akiwa study 8, na sasa ako na watoto wawili. Mtoto mmoja ako dara form 1 na huyu mwingine aliniachia alikuwa na miaka 2. Wakati huo hata saa hii maji imefungwa na ndiye alikuwa akinipea pesa ya kulipa. Kuanzia mwaka huu akasema alikuwa akituma pesa tukalipa hata shule ya huyu mtoto wake. Lakini ikifika mwezi wa 7 hivi wa 8 na wa 9 tukaanza kukosa hata kitu kidogo. Nikampigia simu nikamuuliza ni nini, akaniambia sasa nimeanza kugojeka na nataka kuja huko. Nikamuuliza ni nini, akaniambia ako na blood pressure. Akaniambia ako kwa barabara anataka kujiua. Na kijana wake ako form 1 alikuwa hapa, tukaongea na yeye. Mtoto akisikia ati mamu anataka kujiua akalia sana. Saa hii sijui ako wapi, ameenda jana na amelala bila hakurudi, sijui ako wapi. Ameshtuka kusikia mamake anataka kuaga. Saa hii nataka serikali iingilie, nataka mtoto wangu aletwe hapa. Hata ikiwa ako hapa mtoto wake wangekuwa akifurahia naye. Na sasa sijui mimi nitafanya nini. Nataka kusaidiwa ile inawezekana.
Na mimi ni sister ya Mary Muthoni mwenye alienda huko baharini kufanya kazi.
Aliacha watoto wake na mama yangu, na Muthoni ndiye alikuwa tegemeo la mama yangu. Sasa wakati alienda kulikuwa kuzuri juu alikuwa anatuma usaidizi kwa mama. Lakini wakati corona iliingia Kenya na ikaingia kwa nchi zingine, hata huko Muthoni ako kuliaffectiwa. Na sasa Muthoni amefika pahali akawa na stress, akatamani kurudi nchi yao juu ya kazi hakuna huko. Sasa tunataka tu usaidizi kutoka kwa serikali, Muthoni aletwe juu huko ako ofisi zilifungwa, akitaka msaada wa pasipoti zake ama visa zake hawezi pata juu ofisi zilifungwa. Sasa tunaomba serikali iingilie kati, President wetu Uhuru na William Ruto watusaidie ili Muthoni arudi Kenya. Juu Muthoni huko alienda hospitali akapatiwa dawa, dawa ziko na salva, na sasa anaumia, mwili wote umefimba, na sasa Muthoni anasema anataka kujiua. Afadhali tu akuje Kenya tumuone, afanye kazi tu pahali tulikuwa tunafanya na yeye, wakati mwingine kazi za mjengo tu tupate, hata apate usaidizi wa kusaidia watoto wake. Sasa huyu kijana wake mdogo na huyu mwingine mkubwa alipotea juu ya kusikia mama yake anataka kujiua na vile alikuwa anamsaidia. Sasa sisi kama sister zake tunaomba serikali itusaidie tu Muthoni arudi Kenya tumuone. Serikali itusaidie tu Muthoni arudi Kenya.